Wewe una uhakika huyu ndiye ambaye amekutuma?
Ndiyo afande.
Kwa nini mwanzo ulikubali kuifanya hiyo kazi, alafu sasa hivi unakuja unamshtaki?
Nilikaa tu mwenyewe nikajifikiria nikaona kitu nilichokifanya sio cha ungwana. Ndio maana nimekuja kushtaki. Mbona bro mwenyewe anajua wewe. Bro mwambie.
Afande, mbona tunapotezeana muda jamani? Tunamsikia huyu mtu anaongea kama amechanganyikiwa, anaongea vitu hata havieleweki.
Da.
Serious.
Naomba kuwa na utulivu. Sasa huyo mwanamke ulimchukua yuko wapi?
Tulimwacha usiku barabarani.
Umekubali vipi kuifanya hiyo kazi, alafu umeenda kumchukua huyo mwanamke ukamwacha njiani, alafu baada ya hapo unakuja tena kumshtaki huyu mtu? Au kuna kitu kinaendelea hapa katikati?
Afande, hamna kitu. Yaani unaozungumza hapa ndio ukweli mtupu. Yule blaza anajua bro, zungumza basi mwambie.
Mimi nakuheshimu sana. Sana. Kwanza mmekuja nyumbani kwangu kunikamata bila warrant yoyote, which is very bad kwa sababu mimi najua haki zangu. Alafu nakuja hapa hakuna chochote cha maana ambacho huyu mtu anazungumza hapa. Mimi simfahamu na I swear to God na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu sijawahi kumuona maisha yangu yote huyu.
Wewe blaza, mimi unijui mimi?
Unanielewa? Naongea na wewe afande. Sijawahi kumuona huyu mtu. Nimeheshimu sana mimi kufika hapa. Alafu mimi nawezaje kumtoa shemeji yangu katika nyumba yetu ya familia? Mimi namtoaje? Na kwa nini nimtumie stranger kumtoa stranger in my family house? Eh? Why? Yaani nakuwa na sababu gani? Nisikilize afande, as I said before, nakuheshimu sana. Nakuomba kama hakuna issue yoyote ambayo inaendelea hapa, tafadhali nakuomba uniruhusu niende. Nakuomba.
Afande, na mimi nife hapa hapa. Huyu ndo kanituma blaza. Mimi blaza si umwambie tu.
Nisikilize. Hivi unajua kama wewe ukiongopa unaweza kwenda jela? Unalijua hilo?
Ndio maana nimesema ukweli afande. Huo ndio ukweli. Blaza sema ukweli basi. Hebu ongea ukweli bro.
Afande, nakuheshimu kama nilivyokuambia. This is my business card. In case of anything, nakuomba please. Naomba unipigie simu na nitakupa ushirikiano kwa asilimia zote. Nakuahidi. Lakini please, mama yangu ni mgonjwa, ametoka hospitali leo. By the time unanichukua pale nilikuwa nimetoka kumtoa hospitali. Tafadhali nakuomba nirudi kwa mgonjwa. Please.
Sawa.
Kwa hiyo bro.
Nilishakwambia koma kufuatilia mambo yangu. Ukiachwa achika. Ni kitu gani wewe unaning'ang'ania? Eh? Afande, naomba msimsumbue shemeji yangu. Shemeji yangu hawezi kufanya uchafu wa aina hiyo. Tafadhali sana naomba mruhusu aende.
Kwani mnafahamiana na huyu kijana?
Namfahamu, alishawahi kuwa bwanangu miaka ya nyuma huko.
Ah, afande muongo huyu, muongo dada, muongo afande, mimi simjui. Simjui dada, mimi haki ya Mungu afande, dada mimi simjui mimi huyu.
Afande. Afande. Nafikiri umeshaanza kuelewa kinachoendelea. Kwa hiyo tafadhali nakuomba uniruhusu niende. Tafadhali. Nakuomba.
Sawa, unaweza ukaenda.
Shemeji yangu, samanini sana kwa usumbufu. Nisameheni mimi. Afande, naomba na mimi niende.
Sawa, hakuna tatizo. Bwana mdogo, hebu acha ukorofi.
Yaani unajua afande. Da.
Hakuna cha dai. Yaani unaonekana wewe ni mkorofi kijana. Sijui hata hivi. Yaani sijui hata imekuwaje. Hiyo mibange hebu achana nayo.